الهادي إلى الصراط المستقيم وآله وصحبه أجمعين. اللهم ربنا علمنا ما لا نعلم وفهمنا ما لا نفهم إنك أنت الأعز الأكرم. اللهم ربنا زدنا علما وارزقنا فهما، فهم النبيين وفصاحة المرسلين وعبرة المتقين وإلهام ملائكتك المقربين، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. وبعد، فيقول رب العزة والجلال: ولقد أرسلنا إلى ثمود أخاهم صالحا أن اعبدوا الله فإذا هم فريقان يختصمون. قال يا قوم لم تستعجلون بالسيئة قبل الحسنة لولا تستغفرون الله لعلكم ترحمون. قالوا اطيرنا بك وبمن معك قala ta'irukum inda Allah bal antum qaumun muftanun. Kwa ufupi ufupi hivyo hivyo, Allah subhanahu wa ta'ala sasa anahamia kwa Mtume Saleh, ambayo timu yake, watu wake, kabila lake wanaitwa Wathamudu. Hao Wathamudi ndio waliopelekewa akafanye kazi ya kuwapa dawa mtume wa Mwenyezi Mungu nani? Salih alayhi wa ala nabiyina afdalu salati wassalam. Na ndiyo huyo huyo, si mwingine aliyetajwa katika surati Shams, kadhabat thamudu bitaghwaha idhin ba'atha ashqaha faqala lahum rasulullah naqata Allahi wasuqiyaha fakadhabuhu fa'aqaruha fadamdama alayhim rabbuhum bidhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha. Walaqad arsalna ila thamuda, na wallahi kwa hakika tulimpeleka kufanya kazi ya ujumbe wetu ila Thamuda, kwa kabila la Wathamudi, kuwaendea Wathamudi kama mnavyosema ninyi Wadigo, Wahehe, Wachaga, Wandengereko, Wazaramu, Wakinga, ndiyo kabila lenu, na wao hilo ndiyo nini kabila lao laitwa nani? Thamud. Walaqad arsalna ila Thamuda, na wallahi kwa hakika tulimtuma kwenda kwa Wathamudi akhahum, ay akhahum fil qabila walaysa akhahum fil nasabi, ni ndugu yao kwenye ukabila na wala sio katika nini, uzawa. Na pale kama wapo walio ndugu zake Mtume Salehe watakuwa ni baadhi tu katika wao.
Wanazungumza maana yake lugha moja, wanazungumza lugha moja. Na kama kuna mlo maalumu unaopendwa kwa watu hao, basi maana yake ni mlo ambao wanaupenda kwa pamoja, kwa sababu ni kabila moja, kijiji kimoja. Kama wanavyopenda Wachaga ndizi na wanavyopenda Wazaramu na Wandengereko kisamvu kwa ugali wa muhogo, au kama wanavyopenda wakwe zangu Wapemba mashelisheli. Na kila watu hawa watu wa Kigoma magebuka, kuna samaki anaitwa mgebuka, watakula lakini wanatamba kwa nani? Mgebuka. Wasukuma wa Mwanza sangara, Mtwara mtesa, ming'oko. Mtesa maana yake ni karanga, ming'oko watu wa katikati hapo wanaita mbao. Kila watu wana milo yao, na nyinyi Warangi mnajua milo yenu bora. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliamua kwa maksudi kumteua mtu katika wao ambaye wanazungumza lugha moja, wataelewana, aende akawape dawa, naye ni Mtume Saleh. Walaqad arsalna ila thamuda akhahum Saliha, tulimtuma kwa kipi? Anibudullah fi mawdhi'i jarrin ala taqdiri alba'i almahdhufa. Anibudullah bi an i'budullah, tunakadiria kuna ba'u imeondoshwa hapo, na kama utaki utaifanya kuwa hiyo an ni mufassira, ya kwamba muifanya hiyo ba an ni mufassira, au utaifanya hapo ilipo fi mawdhi'i aljarri ala taqdiri alba'i almahdhufa bi anna alqawla bi an, na lugha ndio ile ile. Walaula alhadhfu wattaqdiru la'alima an-nahwu walhami khabir. Kama isingekuwa kwenye Kiarabu kuna kuondosha na kukadiria, nahau ingekuwa nyepesi mpaka punda angeweza kutia irabu. Ungemkuta punda anatia irabu. Ili neno baya liache hivyo hivyo kwenye punda, lakini wenyewe hawakukusudia punda. Anabudullah, tulichomtuma Salehe kwenda kwa Wathamudi akawape ujumbe huu: jamani, muabuduni Allah, muogopeni Allah. Ujumbe ulipofika anatangaza kalimatu tauhidi wa ibadatallahi wahda, fa idhahum fariqani yahtasimun litaqibi lfujaa fa litaqibi lfujaa. Hatimaye ghafla wale watu wake Saleh, wale fariqani wakagawika kupatikana mapote mawili. Na usishangae somo hili kwa Mtume Saleh hutokea hata wewe imamu ukasema jambo la maana msikitini, linafridhi sema tala kipuzi, usishangae ukakuta waumini wako fariqani yaktasimuna, wapo watakaoungana nawe na pote lingine litakukataa. Vibunge lazima vitokee jambo ulilowaletea hawakuwa nalo, ndio umeleta leo. Jamani, tuachaneni na tambiko za mila.
Hizi tambiko za kimila asilimia kubwa zinakwenda kutuangushia katika kikaango cha ushirikina. Wanakusikiliza, leta aya, leta hadithi, wakitoka kama kwa Mtume Swaleh, fa idhahum fariqani yaktasimun. Kwani yeye anavyoona amekuwa vile, ilikuwaje? Wazee wake walikuwa watambiki, wanajadili ya jamani, wengine wasema jamani, msifike huko, inawezekana kweli, lakini wale tusiwataje, tuwaombeeni dua, wale waliteleza hawakujua. Sasa sisi tumepata ujumbe, tubadilikeni, tusiwajadili huko. Mimi mara nyingi huwa ninasema huu unaitwa ufirauni. Huu ni ufirauni. Manake Firauni alipojiliwa na Mtume Musa na bradha wake Harun alaihima wa ala nabiyina afdalu salati wassalam, na kuwapa maneno ya Mungu Firauni aache na watu wake hayo wanayoyafanya, na asitangaze Firauni kwamba yeye ni nani? Mungu, kama ambavyo Qurani imethibitisha alijitangaza Firauni kuwa yeye ni Mungu. Fahashara fanada faqala ana rabbukumul a'la, akakusanya watu kisha akasema kwa sauti kubwa, msibabaishwe na huyo Musa na kakake Haruna, mimi ndiyo Mungu wenu yule mtukufu, Mungu mwenyewe ndiyo mimi hapa. La ilaha ghairi wala rabba fauqi. Alinadi Firauni hayo, yeye ndiyo Mungu mwenyewe. Sasa Firauni alipoambiwa haya na Mtume Musa na Haruni alisema fama balul quruni lula. Ufirauni huo. Kama hii ndiyo dini, na wale waliopita je? Anza hapa ulipo, acha kujadili huko. Fama balul qurun, wale waliopita je? Yani mtu unamwambia habari za hapa dini, anakwambia waliopita. Huu unaitwa nini? Ufirauni huu. Si tunasema na wewe, achana na habari hizi. Fa idhahum fariqani, hatimaye wale wakamegeka mapote mawili, yahtasimuna, hali wakivutana, wakigombana. Alhaqu indi wa ghairi ala butlan, kila mmoja anasema yeye ndio yupo kwenye nini? Haki, na mwenziwe ndiyo kaharibikiwa. Pote amanu bihi na pote kafaru bihi, ay jahadu bihi. Pote moja lilimkubali Mtume Saleh na pote lingine likafanyaje? Likamkanusha na kumgomea. Tena alkalamu ala taqdiri almahdhufi, walifika kumwambia Mtume Saleh, kama unayoyasema ni ya kweli, tuletee adhabu ya fasta tuamini, walau ya siku moja tu, tukong'oteke, tutaamini wewe kweli kakutuma Mungu. Wanamtaka Mtume Musa, Mtume Saleh akinukishe. Wakati mwingine mnayalazimisha hayo, na hiyo siyo kazi ya mitume kuangamiza watu wao. Kazi ya mitume ni kuja kuwatoa watu wao pasipokuwa salama na kuwaweka palipokuwa salama. Nyinyi mnamwambia Saleh kwamba wewe hakikisha linatokea la kutokea pabarabelwa tutafutane. Hiyo sio kazi. Tu anafika anaomba tugawanyike, yani ikiwezekana chini niwe mwanamume, juu huku niwe mwanamke, kama kweli we mtume. Nigawanyike, huku niwe mwanamume, zana zote ziwepo, huku niwe nani? Mwanamke, matiti nini nini, sauti na kila kitu. Kwa ubishi tu.
Wakati mwingine ndo tunadanganyika na kile Kiswahili kuwa kichungu uonjwa. Sio kila kichungu, kichungu kingine unaambiwa kinaua. Sasa unaonja, ukishaonja si ushakufa. Vipo vichungu vinavyoonjwa, vichungu vingine havionjwi kwa sababu ukionja ndio ushakufa. Gari la petroli limepinduka, tenki limepasuka, twendeni, utalipuka moto huko, mnakufa. Weka huku huku, Kwa hiyo imekuwaje? Baki huku huku nyumbani. Wanamwambia Mtume Saleh, kama kweli wewe ni mtume wa Mungu, fanya ufanyalo litokee balaa hapa, kinuke, tuchapike. Kala Mtume Saleh akawaambia, ya qaumi, bado anatumia lugha ya mapenzi, imeondoka ya unafsi liwujudi ma yadullu alaiha wal aslu ya qaumi, si ndio? Manake hapo hiyo qaumi yenyewe si mansubu na ala nida. Na kwa nini haikudhihiri ishtighalu lmahalli biharakati lmunasaba wa hiya alkasra wa hudhifat ya nafsi liwujudi ma yadullu alaiha wal aslu ya qaumi. Qala, akasema mzee Saleh, ya qaumi, ni lugha ya mapenzi, hakuwakataa, bado anawaita watu wake, enyi watu wangu, enyi raia zangu, ya qaumi, enyi watu wangu, enyi raia zangu, lima tastajiluna bisayia, kwa nini mbio mbio mwaharakia balaa? Sama Allahu subhanahu wa ta'ala aladhaba bisayia lima fihi minan naqamati washarri, fasamma aladhaba sayiatan. Hapa katumia lugha, yani adhabu ameita kwa jina gani? Sayia. Si kwa maana ovu, kwa maana jambo la dhambi. Ile adhabu namna ilivyo inavyosumbua watu, ndio maana ikatajwa hapa kwa jina gani? Sayia. Lima tastajiluna bisayia, lima, hivi ni kwa nini hasa muna haraka ya adhabu ya Mungu kabla alhasana, kabla ya rahma za Mungu. Asayia aladhabu, walhasana arrahma walmaghfira. Kwa nini kwa haya mkosayo msingalimuomba Allah subhanahu wa ta'ala huruma wake na msamaha, badala yake mwamuomba Mwenyezi Mungu akumiminieni balaa? Lima tastajiluna bisayiati qabla alhasana, ni vipi, ni kwa nini hasa ninyi mwaharakia kwa Mwenyezi Mungu kumtaka alete balaa kabla ya kumwomba huruma wake na msamaha? Laula tastaghfiruna Allah, laula bimaana halla, laula bimaana halla, ala tahdhir. Mwaonaje basi? Halla, mwaonaje? Sio kwa nini, halla, laula bimaana halla, mwaonaje? Ni mapenzi kwamba bado Mtume Salehe pamoja na ufedhuli wa watu wake alikuwa bado ana wapenda. Nalo pia pamoja na kusoma kisa hiki cha Mtume Salehe, lakini usibaki kuwa wakisoma kisa tu, pia wamsoma mwenyewe Mtume Salehe. Hakuwa msusuavu, kwamba Mtume Salehe bado alikuwa anawapenda watu wake wote, pamoja na kumfedhulikia, pamoja na kumkataa, lakini bado alikuwa na nini? Anawapenda. Na hili ndilo somo alilolifanya Allah subhanahu wa ta'ala katika surati Maryam wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam Anamwambia chukua darsa kutoka kwa waliopita. Wadhkur fil kitabi Ibrahim, wadhkur fil kitabi Idris. Kama kuna mabaya Muhammad yanakukuta, basi soma ndani ya maandiko matukufu kisa cha Ibrahim, utayaona yaliyomkuta nani? Ibrahim. Soma ndani ya maandiko utaona yaliyomkuta Saleh, yaliyomkuta Musa. Allah anamfundisha Mtume Muhammad katika kazi yake ya da'wa asome kwa wale waliomtangulia. Wapo waliyapata mazuri, asome waliyafikiaje mazuri hayo. Wapo ambao pia walipatwa na mitihani wakavumilia. Na ndipo pale Allah alimwambia Bwana Mtume, wasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli, vumilia kama walivyovumilia wale mitume watano wanaoitwa nani? Ulul azmi, watano ngangali. Mtume anaambia take lesson from them. Kiingereza
Kiarabu.
sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, wa kwanza huyo katika mitume watano ulul azmi. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuhan, wa kwanza ni nani? Mtume Nuh, ndio mtume wa kwanza katika watano ulul azmi. Alafu akabadilisha walladhi auhaina ilaika, wa pili huyo ka ilaika, katika watano wa pili huyo kafu huyo nani huyo? Mtume Muhammad. Kafichwa jina lake, katajwa kwa dhamiri tashrifan wa ta'dhiman la. Wa pili we, wa kwanza Mtume Nuhu, wa pili ye mwenyewe kala mbavu ya kulia. Alafu mbele akasemaje? Wama wassa bihi Ibrahima wa Musa wa Isa, wameisha. Kwa hiyo wa kwanza Mtume Nuhu, wa pili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa tatu Mtume Ibrahim, wa nne Mtume Musa na watano Mtume Isa. Ulul azmi hao. Sharaa lakum min ad-dini ma wassa bihi Nuha walladhi auhayna ilaik. Wachukue wale watano. Mtume anaambiwa rudi soma pale tena. Kule akakanywa katika surati Al-Qalam, wala takun kasahibil huti, usiwe kama yule jamaa aliyemezwa ni chewa shak, kizungu hicho eh? Usiwe kama yule unasusa, unakutana na watu wabishi, unawaambia msinyoe viduku, kesho anakuja na kipya kingine, sio kile cha jana. Jamani, msivae suruali nusu mlingoti, kesho anaacha na mkanda, anaweka kamba ya suruali, alafu anaiachia mlegezo. Sasa usiwakimbie, hao ndio umepewa wewe, hao wako. Mtume Muhammad alipewa kina nani? Abubakari, Umari, Uthmani, Abu Talha, Saad ibn Waqasi, alipewa hao. Wewe umepewa hawa. Shehe, hatukuelewi kama vipi, kieleweke tu. Hao ndio wako wewe. Wanakuja na mikwaju kuja kukufukuza, hao ndio wako wewe. Lakini pamoja na hayo, wapo baadhi ya mitume huko nyuma nao walikutana na hayo, walipigwa mawe, walipigwa, walitukanwa, walipewa majina mabaya mabaya. Na usiende mbali, mwenyewe mtume wenu Muhammad sallallahu alaihi wasallama alivyochukua somo kutoka kwa mitume waliopita, aligraduate katika kiwango cha juu, ala takdiri almumtaz. Alimaliza chuo kikuu alichopelekwa na Allah Kusoma kwa mitume waliopita, alitoka na division 1 Mtume Muhammad. Taif aliletewa wahuni wasela, wa aghrau bihi sufahaa wal abida fasabbuhu bialsinatin badhiya. Mzee Jaafar Sadiqi anasema walimuitia Mtume Muhammad wahuni, watoto waliokosa malezi ubabani na umamani, na watumwa ambao wao kazi yao ni kumsikiliza nani? Bwana wao tu. Wa aghrau bihi sufahaa wal abida, walifanya nini? Fasabuhu bialsinatin badhiya, walimshambulia mtume kwa matusi ya nguoni ya aibu, badhia, matusi ya aibu. Akasemaje mzee Jafar mbele? Waramauhu bilhijara hatta khudibat biddimai na alahu, wakamtandika mawe, wakamtandika mawe mtume huyo. Kwa hiyo ukipigwa kibao si kimoja au viwili, mwenzio katandikwa mawe kisawasawa. Hatta khudhibat bidimai na ala, mpaka zilitapakazwa timtimu ndala zake, viatu vyake kwa damu. Kapigwa mawe na kafanywa nini? Katukanwa. Huko mwanzo ukisoma katika sira, walianza kufanyaje? Kumtemea mate, kumwagia michanga, walimpiga masingi, walimwona mtume katulia tu ate. Yaani pia hilo una lolote, sio mtume wala nini. Wanamwagia michanga, mtume katulia tu. Akaona mbona mtume mwenyewe akasiriki? Wakaanza kumtukana. Unaona mtume kakaa tu katulia kimya. Sasa mbona akasiriki tunamtukana? Wakaanza na mawe tena. Ukija upande wa pili tuseme taratibu, waliokuwa nje wasisikie kama umerogwa. Ndio sababu ya kuteremka kul a'udhu birabbi nasi na birabbil falaqi. Karogwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Chawi limemkolea barabara mpaka anashuka Jibrilu kuja kufanya zinguo. Ndio Jibrilu katumwa na Mungu aje kufanya zinguo. Kul a'udhu birabbin nasi birabbil falaqi. Yahudi ndio aliyemroga, kapiga fundo saba, kafukia kwenye kisima, kafunika na chungu. Ndio karoga mtume hivyo kwenye kisima, alafu akafunika na nini?
Chungu.
Fundo saba kwa kaniki. Nje nje nje
Saba.
saba. Jibrilu tena anakuja na kula a'udhu birabbin nasi na birabbil falaqi, opuopu anongo payo anongo kunani, anakuja kutambika pale birabbin nasi birabbil falaqi, ndio puu. Wewe unashtuka kurogwa? Utarogwa tu kama kawaida,
Se.
kama kawaida, ndio. Mwenyezi Mungu atulinde. Yaani kubwa ni kumuomba Mwenyezi Mungu afanye nini? Atulinde, lakini hatuna ujanja wa kukwepa, kwa sababu tatizo Mungu ameahidi lazima atupe mitihani. Mbaya zaidi, ahadi aliyoiweka Allah kwamba atatupa mitihani kachanganya na kiapo, ndio mbaya zaidi. Ile ahadi ile kachanganya na kiapo na msisitizo. Ahadi, kiapo, msisitizo, kaahidi wala. Umeiona hiyo eh? Nabeluwanna, umeiona hiyo eh? Sio kwamba ni maskhara, kwa sababu imekuja kwenye fili na kuwa kasam hiyo eh? Wallahi tutawatia majaribu kisawasawa. Alafu Mungu mwenyewe akafanyaje? Bishaiin, ai walau bishaiin, ijapo kwa kitu kidogo. Maana hiyo tanuini hiyo inaitwa nini? Tanuinu nini? Tahqiri. Yani mtihani wowote utakaokuwa umekupata Allah kwake ni mdogo.